Jiachie na Jiti, tairi mpya mjini. Matairi ya Jiti ni imara, salama na yanadumu muda mrefu. Jiti ina matairi sahihi kwa mahitaji yako.
Waziri wa Utamaduni, Sanaa na Michezo Dr. Damas Ndumbaro leo ameongoza zoezi la utiaji saini la ujenzi wa Arusha Stadium, uwanja ambao utajengwa katika jiji la Arusha. Huu ni uwanja ambao utatumia kwa ajili ya AFCON kwa mwaka 2027, ambapo Tanzania ni miongoni mwa timu hosti washiriki, ambao timu mwenyeji washiriki ambao wakishirikiana na Kenya na Uganda. Uwanja huu utakuwa na thamani ya shilingi bilioni 286 na utakuwa ni uwanja wa kisasa zaidi kwa ukanda wa Afrika Mashariki na Kati, utakuwa ukiwa na uwezo wa kuchukua watu 30,000. Pamoja na hivyo, Dr. Damas Ndumbaro ameeleza kwamba uwanja huo umependekeza wenyewe kama wizara uitwe jina la Dr. Samia Suluhu Hassan Stadium kwa heshima, na hivyo wanaamini kamati ya bunge itaridhia ombi hilo.
Mheshimiwa Samia anakuwa rais wa pili
So
Yaani pale wizara ya fedha wakitoa hela
kurudia kile ambacho kilifanywa na hayati Benjamin Mkapa kwa kutujengea uwanja wa kisasa kuliko wowote pale Arusha.
sio inabidi wanaweza wakajenga kabla ya
Uwanja ule wa Arusha ambao tutasaini leo, na sisi kama wizara, na tunaomba kamati tuunge mkono, tumetoa mapendekezo uitwe Samia Suluhu Hassan,
hela kwa ajili ya gari. Dr. Samia.
Dr. Samia Suluhu Hassan, uwanja wa mama utakuwa unachukua watazamaji 30,000 na utagharimu shilingi bilioni 286 kabla ya kodi. Utakuwa ni uwanja wa mambo mengi, sio soka peke yake. Matukio mengi ya kimichezo yatafanyika pale, na kwa Arusha kipaumbele namba moja ni sehemu za kukimbilia riadha. Utakuwa na vyumba vya watu mashuhuri katika pande zote mbili. Hapa Benjamin Mkapa hakuna vyumba vile vya watu mashuhuri, sio sehemu ya kukaa, vyumba kabisa. Unakaa kwenye chumba kama hiki alafu unaangalia mpira wa hapo. Sasa kule vitakuwa pande zote mbili za uwanja. Upande mmoja utakuwa ni kwa ajili ya serikali na itifaki nyingine, upande wa pili kwa wafanyabiashara na makampuni. Utakuwa na ofisi kwa nje, kumbi, sehemu ya makumbusho na huduma zingine ambazo zitafanya uwanja ule utumike kila siku, sio siku za mechi tu. Uwanja ule utakuwa mwenyeji wa mashindano ya AFCON yatakayofanyika 2027. Utakuwa ndio uwanja mzuri kuliko wowote katika ukanda wa Afrika Mashariki na Kati, na umekaa katika mji wa Arusha ili kuchagiza na kuchochea maendeleo ya utalii. Lakini kama alivyosema katibu mkuu, safari ile imekuwa ndefu sana, imeanza siku nyingi, ilibidi shughuli hii tungeisaini mwezi Disemba, lakini kwa sababu ya mchakato wa manunuzi na kutaka kufuata taratibu zote tumejikuta tumechelewa kidogo, lakini kuchelewa huku kumetufanya tusaini katika siku nzuri na muhimu zaidi, tarehe 19 mwezi wa 3, wakati mama anatimiza miaka 3 madarakani. Katika safari ile niwakumbushe tu, wakati umesema kwamba tutajenga Arusha, katika kata ya Mirongo Ine tayari lile eneo likavamiwa. Mheshimiwa mkuu wa mkoa alikwenda pale na kamati ya ulinzi na usalama, katimua wale wavamizi wote. Ndipo commitment ya Mheshimiwa mkuu wa mkoa wa Arusha. Mimi nilikwenda kukabidhiwa hati, tukakubaliana nitakabidhiwa hati site. Nimefika site na Mheshimiwa mkuu wa mkoa, Mheshimiwa mkuu wa mkoa anauliza, jamani, hati iko wapi tumkabidhi Mheshimiwa waziri? Wale maafisa wanasema, unajua mheshimiwa, itakuwa tumeacha kule ofisini, unajua kilikwenda. Tukio ni kukabidhiana hati.
Tunafika site hati haipo. Yaani sasa leo tukio ni kusaini mkataba, alafu tunafika hapa mkataba haupo. Huu unaitwa uhuni. Na wahuni bado wapo. Mimi na Mheshimiwa mkuu wa mkoa tukakubaliana, tukawaambia wale wahuni, hatutoki hapa mpaka hati ije. Ikabidi atolewe mtu na pikipiki aende ofisini akachukue hati alikoificha ailete. Imefika pale hati yenyewe hawajakamilisha kusaini na kupiga mihuri, basi walipigia mihuri pale pale site na walisaini pale pale site. Mheshimiwa mkuu wa mkoa akawa anatania anasema, da, huu wino bado mbichi kabisa. Hii yote ni kuonyesha kwamba safari hiyo imekuwa ni ya kusukumana sana. Ndio maana tukasema Mheshimiwa mkuu wa mkoa naye awepo hapa. Awepo kwa sababu sisi kama ofisi, kama wizara hatuna ofisi ya Arusha. Kwa hiyo baada ya kusaini hapa tutamkabidhi shughuli yeye. Mchawi mpe mtoto alee. Mkandarasi tutamkabidhi kwa mkuu wa mkoa. Mshauri mwelekezi tutakabidhi mkuu wa mkoa. Na hapo nitawaeleza kwa Kiingereza kwamba huyu ana mamlaka ya kuweka mtu ndani masaa 48. Mamlaka ambayo mimi sina, ili wajue. Wakileta za kuleta na yeye atawaletea za kuleta. Kwenye hili tunataka ujenzi ukamilike usiku na mchana. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, hili limefanikiwa leo kwa sababu ya wewe Mheshimiwa Mwenyekiti, makamu mwenyekiti na kamati yako nzima. Mmekuwa mkitupa maelekezo thabiti, na kuna wakati mmekuwa wakali kweli kweli. Hata kule bungeni saa nyingine mimi nikikuona nabadilisha njia. Najua hapa mwenyekiti ataniuliza kuhusiana na uwanja tunasaini lini. Sasa hivi baada ya leo mwenyekiti, sitabadilisha njia tena. Nikikuona nitakuwa nakukabili uso kwa uso, kwa sababu jambo lako ambalo umetusukuma sana kama kamati, mmelipigania sana kama kamati, leo tunafikia hatua muhimu sana. Nakumbuka bunge lililopita Mheshimiwa Sima alisimama akawa anarusha mawe kweli kweli. Mimi nikasema huyu Sima jamani, si rafiki yangu huyu. Lakini tunajua Mheshimiwa Sima ulifanya vile kwa nia nzuri, kwa nia kwamba tufike hapa Watanzania wapate wanachokitaka, na leo Watanzania wanapata wanachokitaka. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti na waheshimiwa wabunge, wajumbe wa kamati ya kudumu ya elimu, utamaduni na michezo, sisi kama wizara, kama serikali, hatuna cha kuwapa zaidi ya kusema tunawashukuruni sana sana kwa kutusimamia vema na kwa maelekezo yenu thabiti ambayo leo na nyinyi mnashuhudia matunda ya kazi yenu, mkataba unasainiwa mbele yenu. Hata Mheshimiwa Babu Taletale yupo naye anashuhudia. Tutaomba tu kwa sababu tuna zoezi la kukabidhi site. Amesema katibu mkuu hapa tuna saini. Tuna zoezi la kukabidhi site. Tutakwenda kukabidhi site. Na shughuli yote ya kukabidhi site atairatibu Mheshimiwa mkuu wa mkoa kwa mila na tamaduni zote za maeneo yale ambapo tunakwenda kujenga. Pale itafanyika shughuli kubwa zaidi ya kuwashirikisha watu wengi zaidi, wana Arusha na Watanzania na wapenzi wa michezo. Kwa sababu leo hata ndugu zetu wa TFF hapa hawapo, lakini kule tutakuwa nao. Leo hata mwenyekiti wa BMT hayupo, lakini kule tutakuwa naye. Leo mbunge wa Arusha mjini hayupo na wabunge wote wa mkoa wa Arusha hawapo, lakini kule tutakuwa nao. Na katibu mkuu kwenye hili hakuna mbambamba. Kamati itapiga ziara kutoka Dodoma kwenda Arusha kwenye kukabidhi site. Tumeanza wote, tumalize wote.